Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa kusogezea vitu ambavyo vimeweza ku happen kwa hivi sasa na ni issue ambazo zimekuwa ni za ndani kwelikweli zikiwahusu hawa macelebrity wakubwa. Na leo bwana, kuna issue ambayo ikiwa inamhusu Diamond Platnumz na Zuchu, ambao hawa bwana ni masuperstar kuweza kutokea hapa 255, na of course wamekuwa na mafanikio makubwa sana mpaka hivi sasa katika industry ya music, na tunazidi kuona wanakuwa kwa kasi zaidi, especially kwa Diamond Platnumz kwenye miaka hii 15 ambayo kwenye game ya music amekuwepo. Kuna mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya ambayo of course ameweza kuchagiza mziki kuweza kukua kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine. Tumeweza kuona kwamba industry kiujumla bwana inazidi ku elevate kwa kasi zaidi. Ukiangalia kuanzia miaka 2009 ambayo ameingia kwenye game, kulikuwa kunaonekana kwamba muziki bwana sio biashara ambayo ni kubwa kiasi hicho ambayo inaweza kubadilisha maisha ya mtu na kuweza kufanya aweze kuishi maisha mazuri zaidi na kisuperstar kweli kweli. Lakini kwa hivi sasa tunauzungumzia muziki ambao of course umeonekana ni industry ambayo biashara yake ni kubwa zaidi, lakini pia hata soko la nje pia ilikuwa inaonekana ni gumu sana kuweza kuliataka au kuweza kulifikia kwa namna moja nyingine, lakini uwepo wa Diamond Platnumz umeweza kuchagiza tuweze kufika katika level za international na kuweza kuona kwamba na sisi tunastahili kuweza kuingia kwenye hata matuzo makubwa zaidi kama vile Grammy Awards, BET Awards, MTV EMA Awards, lakini pia listi za ngoma ziingie kwenye Billboard kubwa kama Billboard Hot 100, ambazo huku bwana anaingia kwenye mahit ambaye amefanya vizuri sana sana duniani, basi ndo anaweza kaingia kwenye list kama hiyo. Tushaiona ngoma ya Essence ya Wizkid ambayo of course alifanya na Tems iliweza kuingia. So hii yote inadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo of course mziki bwana unahitajika kuweza kufika katika level ya hali juu. Ila kwa Diamond Platnumz ndani ya miaka hii 15 ameweza kuprove kwamba hichi kitu kinaweza kuwezekana na kinaweza kufanyika katika level ambayo ni hali ya juu na kila kitu kikaweza kuonekana kwamba ni possible. That's why amekuwa ni mtu ambaye anaonekana ni believer kweli, yani ni mtu ambaye anaamini kweli kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua, yani kwamba kila kitu kinawezekana. That's why moja kati ya ndoto yake kubwa ambayo aliweza kuiongea na of course ikaonekana imepingwa na watu wengi, basi ni yeye kuwa tajiri namba moja duniani, ambayo hii aliweza kuiweka wazi kwenye usiku wa Haujui akiwa anazindua Wasafi Festival kwa mara ya kwanza, while watu wengi bwana hawakuweza kuamini kwamba kitu anachokizungumza kama kinaweza kutimia hata siku moja, kwa sababu wanaamini kuwa tajiri namba moja duniani basi inabidi uwe na nguvu kubwa sana, uwekezaji, uwe na vitu vingi sana ambavyo unavifanya vitakavyoweza kukufanya uweze kushika namba moja. So imekuwa ni swala ambalo of course ni gumzo kweli kweli, lakini kwake anaamini kwamba one day one time itakapofika ataweza kufika katika hizo level. Vivyo hivyo hata kwa mpenzi wake Zuchu, tunaona muziki wake unazidi kukua kwa kasi zaidi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kila siku. Na kuna jambo jipya ambalo limeweza kuja kuibuka especially kwenye masuala ya kimahusiano yao. Kumbuka kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hii iko wazi kwa kipindi cha muda mrefu wamekuwa wakiweka wazi sana kwamba wako kwenye uhusiano wa kimapenzi, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza ukaribu wao uzidi kuwa mkubwa zaidi, na inazidi kumpa advantage Zuchu ya kuendelea kupata madini tofauti tofauti au material tofauti tofauti kutoka kwa Diamond Platnumz, kwamba ni namna gani ambavyo atazidi kufanya muziki wake uzidi kuwa wa kibiashara zaidi, afike katika level ambazo ni za hali ya juu sana na kuendelea kuwa artist ambaye ni wa mfano kwa upande wa females, na Diamond Platnumz awe artist wa mfano kwa upande wa males. Umeona hii kitu imekuja katika wakati fulani hivi ambao of course inaonekana dhahiri shahiri kwamba Zuchu yuko katika wakati sahihi sana, lakini kuna jambo jipya ambalo limekuja kuibuka na hili ndilo ambalo limezua gumzo sana la kuweza kuteteresha mahusiano yao ambayo wako nayo, kwa sababu ukiangalia bana, kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, basi kuna chokochoko nyingi sana ambazo zinazidi kutokea kwenye mahusiano ambazo hii sometimes zinaweza zikachagiza wao kuweza ku break up na vitu kama hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, na imekuwa ni gumzo kwelikweli, na idadi kubwa watu bwana inazidi kuiangalia katika namna fulani ambayo imekuwa ni kiutofauti kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wengi ni kama vile hawaku Tarajia hii issue kuweza kuiangalia katika namna hiyo, lakini pia nje hapo pia kuweza kuona kwamba inafika katika hatua kama hii ambayo of course inaonekana ni hatua mbaya zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz bwana, tumekuwa tukiona akiwa na ukaribu sana kwa hivi sasa, ukaribu ulioongezeka na mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course miaka 2015 hapa waliweza kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwisho siku pia wakabarikiwa kupata zawadi ya watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni connection kubwa sana ya wao kuendelea kukaa pamoja, kuendelea kulink up, kufanya vitu kwa pamoja na vitu kama hizo. Mwisho siku vitu vyao viendelea kukaa katika namna ambayo inakuwa nimenyooka sana, lakini kuna changamoto ambayo imekuja kutokea ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kuachana na Zari the Boss Lady kutokana na several reason ambazo yeye alikuwa nazo, na mwisho siku bwana Diamond Platnumz aka move on katika upande wake na Zari the Boss Lady aka move on katika upande wake. Zari the Boss Lady akafanikiwa kuja kumpata mpenzi wake ambaye yuko naye mpaka hivi sasa ambaye anaitwa Shakibu, ambaye of course wamekuwa katika mapenzi na japokuwa kuna quarrels mbili tatu ambazo zimekuwa zikitokea, lakini pia Diamond Platnumz aka move on katika upande wake na mahusiano mengi ambayo aliweza kukutana nayo, lakini akaweza kufika kwa mtoto wa Kizanzibari mwenye chuchu saa sita, nikimzungumzia Zuchu ambaye of course ameonekana amekichagiza nafasi kubwa sana ya kimafanikio ambayo yuko nayo yeye. So hii ni kitu cha kitofauti ambacho kimezidi kumfanya bwana Diamond Platnumz kuendelea kupata kitu kipya kutoka kwa Zuchu. Lakini Zuchu amekuja kuona kwamba zile conversation ambazo zinakuwa zinafanyika au mawasiliano yanayofanyika kati ya Diamond Platnumz na Zari ni kama amefika katika level hali ya juu ambapo of course ameweza kumpa wivu fulani hivi ambao umeweza kumsumbua, na hii ndio imekuwa quarrels ya ugomvi wao au majibizano yao kuweza kutokea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambapo tunakuwa tuna upload our new video.